Mimi ni Putin, usicheze na mimi hata kidogo. Unaelewa maana muuni? Huwezi ukawa muuni wakati una hela.
E bwana, kwa mara ya kwanza kabisa mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy ambaye juzi kati aliachia ngoma inaitwa Hawaniwezi. Leo ameweka wazi kwamba hayupo kwenye listi ya wasanii kutoka Tanzania ambao wanadhani kwamba wamefikia hatua ama level ya kushindana na wasanii kutoka Nigeria. Anasema kwamba yeye hayupo kwenye listi hiyo, na unafahamu kabisa kwamba Tanzania wapo wasanii ambao wanadhani kwamba wamefikia hatua ya kushindana na wasanii kutoka Nigeria. Kwa hiyo Harmonize anasema kwamba yeye tusimuhesabie kabisa huko. Harmonize anasema kwamba kizazi hiki hakuna mwanamuziki kutoka Tanzania ambaye anaweza kushindana na wasanii kutoka Nigeria. Hiyo haipo kabisa na haitotokea. Harmonize amezungumza hivyo, lakini kuna watu wengine ambao bado wanaona Harmonize kama ameongea tu kwa kujifurahisha, lakini yeye hafanyi mziki wa mashindano kama watu wanavyodhani. Kama hivyo unavyoona Harmonize anaachia ngoma back to back, anaachia ngoma tatu kwa muda huo huo, anaachia ngoma moja sometime. Lakini pia mwanamuziki Harmonize anasema kwamba ana uwezo wa kuungana na Wizkid, ana uwezo wa kuungana na Burna Boy na wasanii wengine kama kina Ruger kwa ajili ya kutengeneza Afrobeat kali kweli kweli, lakini sio kufanya muziki wa mashindano kama watu wanavyodhani kwamba Harmonize naye anafanya muziki wa mashindano. Anasema kwamba yeye hayupo kwenye listi hiyo ya wasanii kutoka Tanzania ambao wanashindana na wasanii kutoka Nigeria. Unafahamu kabisa kwamba mwanamuziki Diamond Platnumz ndo muda mwingi sana anazungumza kwamba yeye lazima aje wapiku wasanii kutoka Nigeria. Lakini baada ya mwanamuziki Harmonize kuzungumza kwamba wasidhani kwamba yeye yupo kwenye listi ya wasanii ambao wanashindanishwa ama wanashindana na wasanii kutoka Nigeria, nimeona pale kuna comment ya mwanamuziki nimeona pale kuna comment ya Meneja Dingano. Meneja Dingano anasema kwamba kiukweli Harmonize ameongea ukweli kwamba yeye hayupo kwenye listi ya wasanii ambao wanafanya mziki wa mashindano, yani kushindana na wasanii kutoka Nigeria. Kwa hiyo Meneja Dingano anasema kwamba namuunga mkono Harmonize kuongea ukweli kwamba yeye hayupo kwenye listi ya wasanii ambao wanashindana ama kufanya mziki wa mashindano ili kuja kuwapiku ama kuwazidi wasanii kutoka Nigeria. Lakini pia nimeona pale kuna comment ya jamaa anaitwa Jackson kutoka Mwanza, anasema kwamba kiukweli mwanamuziki Harmonize, mbona kama unajihami unazungumza hivyo, lakini tambua kwamba mwanamuziki Diamond Platnumz hiyo vita alianzisha mwenyewe zamani ya kupambana na Wanigeria. Wewe bado mtoto mdogo sana, ni vyema ungenyamaza ili watu wajue kabisa kwamba huna uwezo wala huna viwango ama hujafikia level ya kushindana ama kushindanishwa na wasanii kutoka Nigeria. Kwa hiyo ni vyema ungenyamaza. Huyo ni shabiki huyo ambaye amemkosoa mwanamuziki Harmonize. Lakini pia nimeona pale kuna comment ya jamaa anaitwa Bakari kutoka Keko, Dar es Salaam, anasema kwamba kiukweli Harmonize umefanya jambo jema sana kuweka wazi kwamba haupo kwenye listi ya wasanii ambao wanaweza wakadha, haupo kwenye listi ya wasanii ambao wanafanya muziki wa mashindano, yani kama kushindana na wasanii kutoka Nigeria. Kwa hiyo ni vyema Harmonize umezungumza wazi kwa mashabiki, yani mafans, lakini pia wadau mbalimbali wa muziki wa Bongo Flava Tanzania. Tayari kabisa wameshafahamu ama wameshatambua kwamba Harmonize haupo kwenye listi ya wasanii ambao wanadhani unafanya muziki wa mashindano ili kushindana na wa Nigeria. Kwa hiyo Harmonize baada ya kuzungumza hivyo, watu wengi wametoa comment ama maoni mbalimbali kuhusu kauli ambayo Harmonize ameizungumza kupitia kwenye Insta story yake baada ya kuona watu wengi wanazungumza kwamba Harmonize anafanya muziki wa mashindano, si Harmonize anashindana na Mwanamuziki Diamond Platnumz. Lakini juzi kati mwanamuziki Diamond Platnumz alizungumza kwamba yeye ndo mwanamuziki pekee kutoka Tanzania ambaye amefikia level ama viwango vya kushindana na wasanii kutoka Nigeria. Kwa hiyo ndio maana umeona Harmonize amejitokeza leo hadharani na kusema kwamba yeye muondoeni ama msidhani yupo kwenye listi ya wasanii ambao wanafanya muziki wa mashindano ili kushindana na wasanii kutoka Nigeria kama kina Burna Boy, Glam, wakina Wizkid Ayo, wakina Davido, wakina Ruger, wakina Rema na wasanii wengine. Kwa hiyo Harmonize anasema kwamba yeye hayupo huko kwenye kufanya muziki wa mashindano. Mzee wa Hawaniwezi, mzee wa DX, mzee wa Teacher Konde, mzee wa Sandakalawe ameamua aweke wazi mashabiki wafahamu kabisa kitu ambacho kinaendelea. Lakini pia nimeona pale kuna comment ya mwanadada anaitwa Fatuma, amecomment pale kwenye Instagram ya huyu nani anaitwa, amecomment pale anasema kwamba kiukweli ni jambo jema sana ambalo Harmonize amelifanya kwa ajili ya kuweka wazi watu wafahamu hilo, kwa sababu wengi wanadhani kwamba Harmonize anafanya mziki wa mashindano. Lakini pia nimeona pale kuna comment ya Ibla mwanamuziki wa Harmonize amecomment pale kwenye page moja ya udaku pale Instagram. Ibla anasema kwamba kiukweli mwanamuziki Harmonize hajawahi kufanya muziki wa mashindano. Kwa hiyo leo ameamua aweke wazi, kwa sababu maneno yamekuwa ni mengi sana kuhusu mwanamuziki Harmonize kwamba anafanya muziki wa mashindano, yani kushindana na Diamond Platnumz, wakina Alikiba na wasanii wengine kutoka Tanzania na nje ya Tanzania. Kwa hiyo Harmonize ameshawasanua wa Tanzania na mashabiki wote wa muziki wa Bongo Flava Tanzania. Lakini pia nimeona pale kuna comment ya mwanadada anaitwa Winnie, anasema kwamba anatoka Singida. Anasema kwamba kiukweli mwanamuziki Harmonize, hongera sana kuweka wazi kwamba haufanyi muziki wa mashindano. Hiyo ni njia pekee ambayo utajizolea umaarufu mkubwa kweli kweli kwenye game ama kiwanda cha muziki wa Bongo Flava Tanzania, pale ambapo unafanya muziki ambao sio wa mashindano. Japo tunaomba upunguze drama ama maneno ambayo muda mwingi sana Harmonize unaweka kwenye Insta story, hasa kuhusu mwanamama Kajala ambaye ni mama mzazi wa Paula na ulikuwepo naye kwenye mahusiano. Kwa hiyo ni vyema Harmonize fanya muziki wa Bongo Flava Tanzania, tuendelee kukusapoti na kukuunga mkono kwenye harakati zako nzima za muziki wa Bongo Flava Tanzania. Yani vijembe havina mpango, vijembe havina manufaa kwenye muziki wa Bongo Flava Tanzania. Lakini pia kuna comment hapa ya jamaa anaitwa Jacobo. Jacobo anasema kwamba yupo Tanga, Tanzania. Anasema kwamba kiukweli tunakuomba sana mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy uungane na mwanamuziki Diamond Platnumz siku ya tarehe 2 mwezi wa 9 pale Mtwara ndani ya viwanda vya Nangwanda sijaona, kwenye Wasafi Festival ambayo kwa mara ya kwanza inakwenda kufanyika pale mkoani Mtwara, sehemu ambayo Harmonize ametoka na Diamond Platnumz ndiye alimsaidia Harmonize kwenye muziki wa Bongo Flava Tanzania. Kwa hiyo ni vyema Harmonize aungane na mwanamuziki Diamond Platnumz kwenda Mtwara kwa ajili ya kusapoti ama kusogeza mambo ya Wasafi Festival kwa mara ya kwanza kabisa kwenda kufanyika pale mkoani Mtwara ndani ya viwanja vya Nangwanda sijaona. Lakini pia mtazamaji, una lipi la kuzungumza baada ya ujumbe huo ama Insta story hiyo ya mwanamuziki Harmonize kusema kwamba yeye wasidhani kwamba anafanya muziki wa mashindano, yani kushindana na wasanii kutoka Nigeria? Kwa hiyo comment hapo chini ni muhimu sana ili mambo yaweze kwenda sawa kuhusu ujumbe huo ambao mwanamuziki Harmonize ameandika kwamba yeye hafanyi muziki wa mashindano, yani kushindana na wasanii kutoka Nigeria. Kwa hiyo comment hapo chini ni muhimu sana. Je, Harmonize yuko sawa kuzungumza hivyo kwamba afanye muziki wa mashindano kushindana na wa Nigeria, ama Harmonize anajihami kitu fulani ama ni aje? Kwa hiyo comment hapo chini ni muhimu sana ili mambo yaweze kwenda sawa.
Mimi ni Putin, usicheze na mimi hata kidogo. Unaelewa maana muuni? Huwezi ukawa muuni wakati una hela.